Habari za leo. Idara ya Jeshi la Polisi Tanzania. Hawa au hii idara ni idara rasmi kwa ajili ya ulinzi na usalama Tanzania. Si unajua hili? Sasa kuna kitu nafikiria hapa. Siku hizi au nyakati hizi, mimi kama mtumishi wa Mungu, kuna roho ninaiona ambayo inaibuka kwa kasi kubwa, roho ya vita, roho ya kutokuelewana, roho ya beef, vijana wanasema bifu, roho ambayo sielewi kati ya wananchi na hawa polisi Tanzania au idara ya jeshi la polisi Tanzania. Na mimi nasema hii roho ni roho ya shetani kabisa. Maanake inamaanisha hii roho ya kutokuelewana, hii roho ya kutokuwapenda, kutokuwaelewa, kuwaogopa, kuwasemea vibaya kwa polisi, kuwaona kama maadui, kuwaona. Hii roho mimi naona ni roho ya shetani inayoibuka katika taifa letu la Tanzania, lakini sio katika taifa la Tanzania anyway, ni kama hii roho inaibuka katika mataifa mbalimbali. Katika mataifa mbalimbali. Siku za nyuma hapa niliona mfano tu kwenye clip fulani ilipita pita, nilikutana nayo gari la polisi, nadhani ilikuwa ni kama Kenya hivi au taifa fulani, nadhani kama Kenya hivi. Gari la polisi la nchi hiyo lilikuwa limewabeba na polisi, labda ni kama lilianguka hivi, ni kama kitu fulani kilitokea au ajali fulani. Lakini nilichoangalia nikajifunza katika hilo tukio, wakati gari limeanguka, wananchi wanapita, wananchi hawakutoa msaada. Yaani inaonekana watu kutoa msaada pale ni kama kitu kigumu. Ni kama kuna roho fulani nawaambia kwamba tusiwasaidie watu hawa. Lakini nikawa nasoma pia na comments nyingi nyingi za watu pale. Wengi wakawa nasema acha wapate, wafe hivi. Yaani comments ni comments ambazo niliogopa. Lakini tukiachana hilo, hata kwetu Tanzania hapa, ukiangalia wa Tanzania, wazalendo wa Tanzania wengi wanavyolizungumzia jeshi la polisi, mimi kama mtumishi wa Mungu naogopa, na ninachokihisi katikati ninaona kwamba mwananchi sio mbaya, hana tatizo mwananchi, na jeshi la polisi halina tatizo, ila shetani anapanda roho ya ajabu sana katika mataifa, katika wananchi wa Tanzania na nje ya Tanzania. Anapanda roho ya ajabu sana dhidi ya hawa watumishi wa Mungu. Mimi nasema ni watumishi wa Mungu hawa watu, maana kazi wanayoifanya ni kazi yenye riski, ni kazi yenye mazingira hatarishi, ni kazi ngumu kama jina linavyosema au linavyoeleweka kwamba ni idara ya ulinzi na usalama. Sasa idara ya ulinzi na usalama hawalindi wanyama, wanawalinda wanadamu wenzao wajanja zaidi yao. Idara ya ulinzi na usalama. Mada yangu ni ninachozungumzia. Ninachozungumza ni hiki kwamba roho inayoibuka katika mataifa na katika taifa hata la kwetu la Tanzania ni roho ya kuwakataa polisi, kuwaona polisi ni wabaya, kuwaona polisi ni adui, kuona polisi ni wanawasema mambo mengi. Kila mtu anawasema kama anayeweza kutaka.
Lakini hebu nikukumbushe mtumishi, nikukumbushe mwananchi mwenzangu, nikukumbushe Mtanzania mwenzangu, nikukumbushe mwanadamu mwenzangu uliyeko Tanzania na nje ya Tanzania, katika taifa lote lile unayenifuatilia. Hawa polisi hawa, awe Tanzania, awe nje ya Tanzania, awe katika taifa lako, lakini polisi hawa, kumbuka, ni watoto wetu. Kama sio mtoto wangu yuko kwenye jeshi la polisi, ni mtoto wako wewe. Kama sio mtoto wako yuko kwenye jeshi la polisi, ni mtoto wa shangazi yako, mtoto wa binamu yako. Mna relation, mna mahusiano kwa njia moja au nini au nyingine. Na hii idara ya jeshi la polisi ni idara au ni wizara kama wizara nyingine ambazo zinatoa ajira kwa watoto wetu, kwa vijana wetu, kwa ndugu zetu na jamaa zetu. Kwa hiyo na hawa vijana wetu au ndugu zetu walio kwenye jeshi la polisi wameajiriwa rasmi huko kwenye wizara hizo, ni sehemu yao ya kupatia mkate kwa maana ya mshahara, si wameajiriwa? Ni sehemu yao ya ajira, ni sehemu yao ya kupatia mkate katika familia zao. Kama wewe ulivyo na sehemu yako rasmi, kama mimi nilivyo na sehemu yangu rasmi. Kwa hiyo na wao hawa vijana wetu, wenzetu, ndugu zetu polisi wameajiriwa rasmi kama ulivyoajiriwa. Na wanapoajiriwa rasmi, mimi sijawahi kuingia polisi wala kujifunza mgambo wala nini, I don't know. Lakini ninachojua kama mtu mzima ni kwamba hawa jeshi la polisi, kutokana na kanuni za ajira yao na masomo yao, kila wizara au kila idara ina maadili yake, maadili, mafundisho, miko na miongozo yake na maelekezo yake. Sasa wizara au idara ya jeshi la polisi, wao nadhani katika mafundisho yao na maadili yao na miongozo yao ni pamoja na utii. Nadhani wanafundishwa sana kutii amri, kutii amri. Lakini hii ya kutii amri sio jeshi la polisi tu. Mimi ni mchungaji, lakini mimi pia ni daktari wa binadamu, ni medical personnel, daktari wa binadamu, lakini mimi ni mchungaji. Sasa katika ajira yangu na mimi katika kazi zangu za kiafya na mimi katika maadili yangu ya kazi, kipengele cha utii kwa bosi wangu kipo. Kila mtu aliyeajiriwa atanielewa. Kipengele cha utii kwa bosi wako, kwa mwajiri wako kipo. Unapoajiriwa lazima ulijue hilo. Mwajiriwa lazima amtii bosi wake, mwajiri wake. Haya, wewe umeajiriwa na serikali. Serikali ndiye bosi wako. Ndiye bosi wako. Sasa lazima umtii bosi. Umsikilize bosi anachosema. Kwa wale ambao wameajiriwa watanielewa. Lakini kwa watu ambao hawajawahi kuingia kwenye ajira ni wafanya biashara, anaweza huyo mtu asinielewe, mfanya biashara na kadhalika na kadhalika. Anaweza asinielewe. Lakini unapokuwa umeajiriwa, mojawapo ya maadili yako katika hiyo ajira ni pamoja na nidhamu na utii kwa bosi au kwa mwajiri. Sasa bosi anaweza kukuambia jambo lingine ambalo ni gumu kidogo, lakini kwa sababu ni bosi wako, umtii bosi wako. Huyu kama mwajiriwa, yeye kama mwajiri. Sasa basi, jeshi la polisi, wenzetu katika jeshi la polisi, kama nilivyokusema, ni waajiriwa, wanaye bosi wao aliyewaajiri kama serikali, lakini pia wanao uongozi katika renki zao na katika ngazi zao za vyeo vyao na kadhalika na kadhalika. Sasa kwa vile wanazo hizo ngazi na wanao mwajiri wao, unadhani watashindwa kumtii mwajiri wao? Na kumbuka, kwa sababu wao taaluma yao ni ulinzi na usalama.
Sasa watashindwa kumtii bosi wao katika kutimiza kile walichokisomea? Unafikiri? Haiwezekani. Watamtii bosi wao kwa maana ya renki yao ya juu, lakini pia watamtii mwajiri wao mkuu kama serikali, watatii. Sasa serikali, inaposema serikali haimaanishi serikali atawaambia kufanya mambo mabaya. Serikali, hakuna serikali inayofanya mabaya kwa wananchi wao. Hakuna kiongozi wa serikali, hakuna rais wa serikali anayewaambia polisi wafanye mambo mabaya kwa wananchi wake, hayupo. Ijapokuwa mengine changamoto zinaweza zikaonekana katikati hapa, zikaonekana katikati hapa kutokana na pilika pilika za kipolisi. Mimi sio polisi, lakini nasema kama mtu mzima. Sasa kwa mfano, naposema pilika pilika, kwa mfano katika ulinzi na usalama wa mali ya umma na watu wenyewe, labda kumetokea pilika pilika fulani fulani. Unajua na mwanadamu naye ni pasua kichwa. Na mwanadamu ni pasua nini? Mwanadamu naye ni pasua kichwa. Katika pilika pilika hizo na kumetokea rapsha fulani. Huyu akapigwa, huyu akavunjwa miguu, huyu akafanywa hivi. Nasema tena, na mwanadamu naye ni pasua kichwa. Sasa yanapoweza kuwa yametokea kutokea kwa njia moja au nyingine, hayo ndio yanayowafanya wananchi kufikiri kwamba polisi ni wabaya bwana, wabaya bwana. Tena mimi nadhani polisi wa siku hizi wamekuwa polisi rafiki. Yaani wamekuwa polisi rafiki sana. Ndio. Sisi wenye miaka 50 nyuma, zaidi ya miaka 50 nyuma, tunaona kwamba jeshi la polisi la wakati huu ni jeshi la polisi lenye ustaarabu kabisa wakati huu na nyakati hizi. Lakini polisi ya miaka ile, we sijui walikuwa wanafundishwa kupiga na marungu na polisi, jeshi la polisi la nyakati ile miaka hiyo 50 kwenda nyuma, ilikuwa ni polisi kweli kweli. Kwa ni polisi kweli kweli. Kutokana na mafunzo yao ya ulinzi na usalama wa wananchi na mali zao. Lakini polisi siku hizi ni polisi rafiki, mbona wanafundishwa awe polisi ambaye ni wa kuingilika, wa kuongea na wananchi, wa kujenga urafiki na wananchi. Nadhani kuna mabadiliko katika hilo jeshi la polisi ya namna hiyo. Sasa yanapokuwa yametokea mambo fulani fulani katika harakati zao za kazi, kazi za kumlinda na kumdhibiti na kumwelekeza na kumuongoza mwanadamu mwenzao, mjanja mwenzao. Yaani nasema sisi wachungaji, hebu nikuulize, kama sisi wachungaji tunafikia hatua muumini fulani unaona kwamba huyu muumini kanisani huyu muumini kanisani bwana amekuwa kero, bora ni muombe ahamie kanisa lingine. Sisi wachungaji tunafikia hatua pia hiyo kwamba huyu muumini bwana kanisani anaonekana amekuwa kero, bora ni muombe bwana ahamie kanisa nini lingine. Kama tunafikia hapo, vipi hawa wanaoshughulika na wakorofi? Yaani polisi wamesomea kudili na wakorofi, kudili na majambazi, kudili na wahuni, kushughulika na magaidi, yani watu wabaya wote. Polisi, idara yao, maadili yao, miongozo yao, mafunzo yao ni kushughulika na watu wa namna hiyo. Hivi unafikiri hiyo ni kazi nyepesi kweli? Kazi nyepesi kweli? Nasema haya nikimaanisha kwamba roho inayoibuka katika taifa la Tanzania na mataifa mengine ya kuwasema vibaya mapolisi, kuwaona kama adui, mashetani, ni wabaya, wafe. Mimi nadhani hii roho sio ya Mungu. Enyi Watanzania wenzangu, kumbuka hao unaowatakia vifo, unaowatakia mabaya, unaowatakia nini, ni watoto wa watu, na wenyewe wamezaliwa, na wenyewe wako kazini, wameajiriwa. Ila wakati mwingine kama nilivyokwisha kusema, na wenyewe wana bosi zao, wanapaswa kutii maelekezo kwa njia moja au nyingine. Sasa katika kutii maelekezo ambaye yanakuwa hayana nia mbaya, lakini inatokea rabsha fulani fulani katika kutii maelekezo, yanatokea mambo fulani yanaweza kutokea tokea hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini polisi sio wabaya. Kama nchi inaweza isiwe na polisi, Labda niseme Tanzania yetu hii. Kama Tanzania inaweza isiwe, tuseme mfano tu kwamba labda sasa imetolewa utaratibu kwamba Wizara ya Jeshi la Polisi, Idara ya Jeshi la Polisi haitakuwepo tena. Wananchi waishi kama wanavyotaka. Unafikiri hii taifa laweza kwenda wapi? Laweza ku nashindwa jinsi ya kuambia. Labda yani nikutafakarishe hivyo tu kwamba labda imetokea ni mwongozo, ni taarifa, ni kwamba sasa idara ya jeshi la polisi haitakuwepo, watu waishi hivyo. Yaani jeshi la ulinzi na usalama Tanzania haitakuwepo. Haitakuwepo. Watu waishi kama, nafikiri nchi inaweza kaingilia. Haiwezekani. Sasa ninachotaka kusema wananchi wenzangu wa Tanzania wenzangu, Mungu atupe roho wake. Yaani Mungu uombe wewe kwa nafsi yako kwamba kama ulikuwa unawachukia polisi, hebu omba Mungu akupe roho ya kujua kwamba tunakwenda mbali. Yaani tunakwenda mbali wa Tanzania. Tunakwenda mbali wa Tanzania. Naogopa mimi kama mtumishi wa Mungu. Naogopa maneno yanayosemwa dhidi ya jeshi la polisi, laana. Yaani naogopa wa Tanzania tusifikie hapo. Tusifikie hapo. Hawa jeshi la polisi ni ndugu zetu, ni rafiki zetu, ni wenzetu, ni watu muhimu, niseme hivyo, labda ni watu muhimu sana. Ila nature, asili ya kazi yao ndiyo tunayo sio ogopa, ndiyo tunayofanya fanyaje. Tunapaswa kuwaombea, kulipenda jeshi la polisi. Wanafanya kazi ya ulinzi na usalama wa mali za mwananchi na mwananchi. Mwananchi si wewe, mwananchi si mimi. Nadhani hiyo roho ya kuwasema vibaya polisi na kuwalaani, nadhani Watanzania tusifikie huko. Tusifikie huko. Nitoe mfano mwingine ambao mimi nimeona pia na wenyewe nikaogopa. Kaogopa. Juzi hapa tu, wapi ni Arusha ni wapi? Ni Arusha nadhani. Maaskari wawili walikuwa kazini. Kazini maskini, maskini kazini. Kazini. Wamekaa sijui chini ya mti. Wewe fikiria, asubuhi mpaka jioni wako pale chini ya mti. Jua linawakuta pale, mvua zinawakuta pale. Umesimama umekaa. Na nadhani pia haruhusiwi kulala au kusinzia hapo. Sio kwamba nadhani haruhusiwi. Yaani ni kazi ambayo ni ngumu ndugu zangu, ni kazi ambayo ni ngumu. Hebu Tanzania tuwe na roho ya Mungu, tuwe na roho ya Mungu bwana. Tuwe na roho ya Mungu bwana. Sasa tukio lilotokea hilo, basi wakiwa pale wamekaa, wakiwa kazini. Nadhani sasa mvua zikanyesha kitu cha namna hiyo. Anyway, wakapigwa radi pale wawili. Wakapigwa nini? Radi pale wawili. Maskini. Lakini ukiangalia comments za Watanzania walio wengi kutokana na hilo tukio. Ukiangalia comments za Watanzania walio wengi kutokana na hilo tukio, unaogopa. Unaogopa. Yaani mimi kama mtumishi wa Mungu mwenye akili pevu, nikisoma najiuliza, taifa la Tanzania linakwenda wapi? Hivi hawa waliopigwa radi wakiwa pale wamekaa, walikuwa wamekaa kuwalinda wanyama? Walikuwa wamekaa kuwalinda watu gani? Si wanadamu, kulinda usalama na wananchi na mali zao, kulinda usalama wa magari, abiria, kulinda usalama wakipata ajali pale. Lakini comments zinazotoka za Watanzania wanalaani, kila mtu anasema la kwake. Mimi nikasema taifa la Tanzania tunahitaji Mungu. Nahitimisha hivi, Watanzania tunahitaji Mungu. Nahitimisha hivyo, Watanzania tunahitaji Mungu. Na bahati mbaya wanaokuwa na comment hivyo ni watu wenye dini, wana dini, yani kwa lugha nyingine wanadai wana Mungu. Lakini una Mungu unatamani kifo cha mwenzako. Una Mungu alafu unashirikia kifo cha mwenzako, unafurahia kifo cha mwenzako. Una Mungu alafu unasema acha wapate na bado wangekufa wote hivi na hivi na hivi. Mimi nadhani Watanzania tusifike kule. Tanzania ni taifa la amani, ni nchi ya amani. Hebu tusifike kule, tusifike kule kabisa. Tusifike kule. Hebu jiulize. Huyo aliyepata ajali angekuwa ni ndugu yako, ni mtoto wako, yuko kazini huko, yakampata yeye, bado ungekomenti hivyo? Watanzania Tumrudie Mungu, tusiwe na kumrudia Mungu kwa maneno, tuwe na kumrudia Mungu kwa matendo. Nahitimisha, jeshi la polisi ni watu muhimu katika taifa, tunahitaji kuwaombea. Tuombee jeshi la wananchi, tuliombee majeshi yetu yote tuyaombee, na tumuombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mkuu wa jeshi. Sasa nikisema hili neno, nikisema neno la namna hii, wengi watanitukana sana. Wewe chawa, unataka uteuzi akuteue, wewe mjinga, hivi na hivi. Sasa shida gani wa Tanzania? Kuna tatizo gani wa Tanzania? Tumrudie Mungu. Namalizia, tumwombee rais, tuombee nchi na twende mbali zaidi. Msifikiri nayo yasema haya niko kwenye mlengo wa kisiasa, never. Ila ninajaribisha kuyaona yote katika mtazamo chanya. Katika mtazamo chanya. Maandiko matakatifu yanasema hivi, mpende mwenzako, mpende mwenzako, mthamini mwenzako. Mungu aibariki Tanzania. Mungu awabariki sana wananchi. Mungu awabariki mnaonifuatilia. Mungu amlinde rais. Mungu alilinde jeshi la polisi Tanzania na majeshi yote Tanzania. Lakini Watanzania tuwathamini, tuone hawa watu wenzetu ni wenzetu. Majeshi yote ni ya muhimu sana Tanzania na polisi ni muhimu sana. Wana kazi kubwa. Tunahitaji kuwaombea sana sana na kuwatia moyo katika kazi zao. Na mbaya zaidi, hata wenyewe wanapoyasikia haya, wanaposikia laana hizi watu wanazosema, wanaona maneno wanayoyasema, wanavyowatuhumu, na wenyewe wanavunjika moyo. Wanavunjika moyo. Kwa ni kama kuna kuwepo sasa shetani huyo anatengeneza daraja au ukuta kati ya mwananchi na polisi. Kitu ambacho ni wanaogopa. Watie moyo polisi, kazi yenu ni ngumu, lakini najua mmeisomea na mnajua mnachokifanya, na mjue kwamba mengine ni ya shetani tu. Hiyo vita na uadui ni shetani. Msife moyo polisi, piga kazi. Ndio hivyo. Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Na ni changamoto moja katika kazi zenu. Lakini nyie msiyachukulie, piga kazi. Na msilipize kwa maneno hayo, piga kazi. Najua tena. Asante, Mungu aibariki Tanzania. Mungu ambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mungu atubariki wa Tanzania wote. Amen. Asante.